الإنسان ما لم يعلم، ثم الصلاة والسلام على إمام المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. طيب، أيتها الطالبات، حان وقت درسنا اللغة العربية هنا في المركز، فأهلا وسهلا ومرحبا كي نتعلم هذه اللغة. ولا أريد أن أقول كثيرا باليوم إلا أن ندخل مباشرة في درسنا لهذا اليوم، وكما هي العادة نكرر معا ثم نعود الثانية للشرح. كلكم بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
لسان العربية،
لسان العربية،
مقاطع الكلام.
مقاطع الكلام.
أرسل لي،
أرسل لي،
أرسل لي،
أرسل لي.
أحب الهدوء،
أحب الهدوء،
أحب الهدوء،
أحب الهدوء.
ما زلت في انتظارك،
ما زلت في انتظارك،
ما زلت في انتظارك.
ما زلت في انتظارك.
جائزة،
جائزة، جائزة.
جائزة، معظم الأوقات،
معظم الأوقات،
معظم الأوقات.
معظم الأوقات.
دورة الخياطة،
دورة الخياطة،
دورة الخياطة،
دورة الخياطة.
دورة الطباخة،
دورة الطباخة،
دورة الطباخة.
دورة الطباخة.
مزرعة الذرة،
مزرعة الذرة،
مزرعة الذرة.
مزرعة الذرة.
طيب، بعد أن نكرر مع اليوم إن شاء الله أو الآن نبدأ شرحنا كالتالي. Kwa baada ya kukariri tunaanza ufafanuzi wetu kama ifuatavyo. Lisanu al-arabia kullukum,
لسان العربية، Lugha ya Kiarabu.
lugha ya Kiarabu. Maqati'u al-kalam,
Maqati'u al-kalam,
vipande vya maneno.
vipande vya maneno.
Arsili.
Arsili.
Naam. Kwa hiyo mara nyingine kama tulivyosema kwamba tutakuwa tunajifunza lugha ya Kiarabu kupitia majina, vitendo, sentensi ndogo ndogo zote ambazo zitakuwa msaada mkubwa sana katika kuweza kufikia kwenye lengo letu la kuzungumza lugha ya Kiarabu biasrai wakati mumkin, kwa haraka mno. Kwa hiyo kuna ibara ndogo tu lakini inaweza ikazalishwa ibara nyingi. Arsili maana yake nitumie mimi. Mshafahamiana hapo eh? Hapa pana lam na imekutana na lam, utaona hapa hii inaitwa idgham tayari hapo eh? Tayari hapo idgham mutamathilai, kwa sababu lam sababu kimatamshi arsili, lakini maandishi inaandikwa hivi tayari hapo eh? Nitumie mimi. Sasa hapa inatakiwa ujaze. Kwa hiyo labda nani atatunga sentensi, nani atasema nitumie mimi namba yako ya simu? Na kuanzia leo ukizungumza na mwenzako anajua Kiarabu, tayari mwambie arsili, tayari ile situmie Kiswahili tena, nitumie mimi. Naam, arsili, nitumie mimi namba yako ya simu. Arsili raqmaka alhatif, raqmaka kama mwanamke, raqmaki alhatif, namba yako ya simu. Alhatif, hatif ndiyo simu eh? Nitumie namba yako ya simu tayari hapo eh? Mara nyingine inawezekana ikawa arsili, nitumie mimi khamsata, pengine au pengine arsili, nitumie mimi 20,000 alfan, nitumie mimi elfu ngapi? 20,000. Inawezekana ndo mambo ya sasa, dunia sasa tayari. Arsili 20,000 faqat, nitumie 20,000 tu faqat, bas tayari. La uridu kathira, sitaki nyingi. Shafahamiana hapo eh? 20,000 faqat yakfini, zitanitosha. Yakfini, yakfini hadha shai yakfini, chai itanitosha. Wa hadha la yakfini, hainitoshi. Tayari hapo eh? Kwa hiyo ina maana arsili baridaka alelektroni, nitumie email yako. Arsili bilwhatsapp, nitumie kwa WhatsApp. Bilwhatsapp, neno la kizunguzungu.
Arabu tumia hivyo, arsil bil WhatsApp, nitumie kwa WhatsApp. Pengine labda mambo ya kwenye simu. Arsil li birrisala, nitumie birrisala kwa message, ndio ujumbe. Message inaitwa risala. Birrisala, nitumie au arsil li birrisala, nitumie kwa message. Bil WhatsApp na kwa WhatsApp. Tayari. Kwa hiyo kama swali ya kutuma hii ni pesa au pengine ujumbe au kitu fulani. Tushafahamiana hapo eh? Tayib, nantakilu min huna, tunaondoka hapa. Kullukum uhibbu alhudua.
أحب الهدوء.
Madha tani hadhihi aljumla, inamaanisha nini sentence? Fa indama samita arabiyan, ukimsikia Mwarabu yaqulu lak, anakwambia ya wallahi uhibbu alhudua, napenda utulivu. Tushafahamiana. Hudu kinyume cha nini? Kinyume cha neno hudu, utulivu. Kuna neno linaitwa lawlau, vishindo, zogo, rafu, lawlau, si ndio? Nadhani tumeshalisoma kama sikosei tayari hapo eh. Ana uhibbu alhudu, anapenda utulivu. Maana hudu utulivu, lamba hutaki zogo, unatokana na filu hada, ametulia. Hiyo ni asili ya filu hada. Hudu masdari uzana fuul julus, sawa hapo eh? La uridu lawla, sitaki vishindo, zogo, rafu au faula. Kuna maneno rafu au zogo, kuna neno laulau na neno faula. Tafahamiana hapo eh? Nadhani yote tumeshasoma katika darasa zilizotangulia. Tayari. Kwa uhibbu alhudua. Naam. Tayib, kullukum ma ziltu fi intidharik.
ما زلت في انتظار.
Ehe, ma ziltu inatokana na fi'lu mazala. Mazala ndugu yake ikhwatu kana hii, si ndio? Ndugu yake kana. Mazala maana yake bado, bado mtu fulani. Mazala maana yake nini? Bado kwa Kiswahili. Tufahamiana? Ukisema maziltu, hii ni fi'lu. Kwa hiyo kama ni fi'lu, wakati ukisema jalastu, nimekaa hii tu mimi, maziltu bado mimi, fi intidharika, niko katika kukusubiri wewe, kukungojea. Kwa hiyo intidhar hii asili masdari au vipi? Masdari ya intadhara. Kuna nadhara na intadhara, hizi filu mbili tofauti. Nadhara na filu inta. Nadhara ameangalia, sio tumekusudia. Intadhara amengojea, amesubiri mtu. Mudhari yake nini? Yantadhiru. Amri yake intadhir. Kama unamwambia mwanamke intadhirni, hebu ningojee, nisubiri. Tufahamiana hapo eh? Kwa hapo kwamba maziltu bado fi intidharika, niko katika kusubiri wewe, kipinda mgongo au vipi? Tayari hapo eh? Ikiwa mwanamke intidhariki, kama unawasubiri wawili, maziltu fi intidharikuma, bado ninakusubirini. Tayari hapo ninakungojeni. Maziltu fi intidharikuma, bado ninakusubirini. Na kama wanaume wengi fi intidharikum, kama wanawake wengi fi intidharikunna. Kama itakuwa je mna mchanganyiko wanaume na wanawake, tunatumia wingi wa kiume. Hii fi intidharikum inabeba hapa. Mafhumu? Idhan fa indama naqulu, kwa hiyo tukisema tayari hapo maana yake maziltu bado mimi. Kwa hii maziltu unaweza ukaitumia sentence nyingi. Maziltu fi shuini, bado niko shuini. Maziltu fi mbuzini, maziltu fi kwa nyanya au vipi? Maziltu fi Bumbwini, maziltu fi Kidoti, bado niko Kidoti. Maziltu fi sayara, bado niko kwenye gari. Lakin saanzilu amma karib, lakini nitashuka si karibuni tu. Saanzilu, kama uko kwenye gari nitashuka, ndo nitateremka eh? Saanzilu amma qarib, amma qarib na kwa hushuki muda wa dakika nyingi. Amma qarib, karibuni, basi karibuni ndo amma qarib. Saanzilu amma qarib. Tayari hapo eh? Maziltu fil madrasa, bado niko madrasa. Jafahamiana hapo eh? Tayib. Maziltu inda ukhti, bado niko kwa dada. Sawa, kama unataka kusema sasa maziltu inda, huwezi ukasema fi ukhti, itakuwa niko ndani ya dada. Sawa hapo eh? Unatumia inda ukhti, maziltu inda ukhti, bado niko kwa nani? Kwa dadangu. Sawa, kitu kama hicho. Sawa. Tayib, kullukum jaizatun.
جائزة.
Jaiza maana kalimatani mutaqaribani almaana lakin mutafariqatan. Kuna Na maneno mawili yanakaribiana kimaana, lakini yanatofautiana. Maana kalima hadiyatun, tunayo kitu kinaitwa hadia. Ma maana hadia ayatuha tullab talibat?
Zawadi.
Hadia ni zawadi, zikiwa nyingi hadaya, mazawadi. Fahamiana, zawadi. Lakini neno jaiza, jaiza ni zawadi, ima inaitwa tunzo. Jaiza inaitwa tunzo. Hii jaiza, tofauti ya neno hadia na jaiza ni hivi. Hadia ni zawadi ambayo mtu pengine amekuletea, yote inawezekana hajakufanyia wema, lakini jaiza ni tunzo ambayo anafanya mtu kwa kufanya jambo fulani kushinda. Tujalie kama ile kwenye mashindano ya Qur'an, ile inaitwa jaiza. Wajadtul jaiza, nimepata tunzo, zawadi. Ziko nyingi jawaiz. Shafahamiana? Au hata pengine kulikuwa kuna sibaku darajat, mfano mashindano ya baskeli, yule aliyepata tunzo ile inaitwa jaiza. Lakini hadia, zawadi ni yote tukamchukulia mtu hata kama hakufanya jambo fulani. Tushafahamiana hapo eh? Ehe, ndio tofauti ya neno jaiza na neno hadia. Mafhum?
نعم.
Tayib, kullukum mu'dhamu al-awqat.
معظم الأوقات.
Ehe, ukisikia mu'dhamu al-awqat maana yake muda mwingi, kwa Kiarabu aktharu al-awqat. Hiyo mu'dham. Kwa hata hili neno ujue linatumika wingi, hili neno mu'dham. Unaweza kusema mu'dhamu nasi, watu wengi. So lazima sema kathiru minan nasi. Aktharu maana yake ni sawa kusema aktharu al-awqat, muda mwingi. Fahamiana hapo neno mu'dham. Kwa hiyo mu'dhamu al-awqat, muda mwingi, akunu aqra al-Qur'ana, nakuwa nasoma Qur'ani pengine labda, au aktharu al-awqat, au mu'dhamu an-nas, watu wengi, mu'dhamu al-kutub, vitabu vingi. Hii huwa inatumika hivyo. Tushafahamiana hapo eh? Tayib, kullukum dawratul khiyatati.
دورة الخياطة.
Dawratul khiyata tunaita ni kozi ya ushoni wa nguo. Dauratu kwa Kiarabu kozi, na watu wanaposomea zile kozi maalum, wako wanasomea kozi ya mapishi, sijui ushoni, sijui kompyuta, sijui lugha, sijui nini, inaitwa kwa Kiarabu dauratu. Kwa hiyo hata ukisema dauratu lughati al-arabia ndo Arabic course. Kwa ukitaka kusema kwa Kiarabu nataka kujiunga na kozi ya lugha ya Kiarabu, unaweza kusema kwamba uridu, nataka, si ndio? Uridu an altahiqa, nataka kujiunga. Altahiqa, uridu an altahiqa bidaurati al-lughati al-arabiyya, nataka kujiunga na Arabic course. Tushafahamiana? Uridu an altahiqa. Kuna fi'lu iltahaqa, nadhani pia tumeshawahi kuisoma. Amejiunga altahiqu, iltahiqa, iltihaq, masdar. Hapo pana lugha mbili, aidha uridu an altahiqa, nataka kujiunga, au uridu iltihaqa kwa masdari. Hapa imetumika masdarul muawwal. Masdar muawwal ni ile kitendo cha ile an masdaria ikifuatana na fi'il mudhari, lakini masdar sarih, ile masdari safi ile wazi, ile ambayo tunaivunja moja kwa moja, uridu iltihaqa, nataka kujiunga bidaurati lughati al-arabiyya, na kozi ya lugha ya Kiarabu. Tayib, kwa hiyo dauratul khiyata, khiyata ni ushoni, masdari ya khata, ameshona nguo. Tayari hapo khata, khata, ameshona nguo. Kuna ahata na khata eh? Khata ya khitu, anashona. Ukisema nashona, akhitu ya khitu, khit shona. Tafahamiana hapo eh? Khit ndo amri yake, tafahamiana shona. Kwa khit, kwa kumwambia mtu khit li, nishonee mimi. Kama mwanamke khiti, inabidi amri ya kike tunajua kwenye Kiarabu ina tofauti. Khiti li nini? Fustana, nishonee kanzu ya kike. Mfano labda mwanamke ana fustana, kanzu ya kike. Khiti li, nishonee mimi. Wa hadha huwa almiqas, wa hadha huwa almiqas, wa hadha huwa almiqas. Na hichi hapa ndio kigezo eh? Miqas, miqas kigezo cha nguo. Umepeleka nataka nishonee kigezo hichi. Miqas kipimo kwa Kiarabu. Hadha huwa almiqas, hichi hapa ndio kigezo.
Khiti li, nishonee mimi fustana. Khiti li badla, nishonee suti tayari. Au khiti li, nishonee mimi khimara, ndo shungi. Khimar jamaa yake khumur, mashungi. Haya, waliyadribna bikhumurihinna. Tayib. Kwa hiyo nyingine dauratu atibakha, kozi ya mapishi. Tibakha na vile tabakha, si ndio? Wako wanasomea mambo hayo tu. Mara nyingi kwenye vyuo vya amali mara nyingi ndio mambo kama hayo na yapata hivyo vyo mchuzi na tunafundisha maswali kama ya kozi. Kozi ya upambaji si nini tayari hapo. Tayari hapo. Dauratu rasmi, dauratu rasmi. Kozi ya maswali ya uchoraji, rasmi, rasama amechora. Masdari ya rasmi. Tayib. Kullukum mazra'atu dhuratu.
Mazraatu dhurra.
Shamba la muhindi, si ndio? Mazraa, shamba lile ambalo watu wanalima lile linaitwa mazraatu kwa Kiarabu. Dhuratu muhindi. Fahamiana hapo eh? Uridu dhuratan, nataka muhindi. Ufadhilu dhuratan, nafadhilisha kwa maana napenda. Ufadhilu dhuratan, dhuratan mathalan. Kwa hiyo mazraatu dhura, shamba la muhindi, kama mazraatu albatatis, shamba la viazi mbatata. Sawa, kwa haka. Kwa hiyo maana kwa ujumla tulikuwa tuna kama takriban saba hizi makatul kalam. Kwa kwanza tumesema arsili, nitumie, inategemea unataka nini. Uhibbu alhudua, tayari hapo, napenda utulivu. Maziltu, bado mimi. Ukisema mazilna bado, maana mtu anaweza kuuliza aina antum al'an, mko wapi hivi sasa? Wallahi mazilna fi intidharika fi darajan, fi pinda mgongo, fi dawari amani, tunakusubiri hapa raundi about ya dawar, dawaru aman, dawaru aman, about ya amani, si ndio? Dawar. Tayib. Kwa hiyo maziltu, mazilna, bado sisi fi sehemu fulani. Sawa. Jaiza tumesema tunzo ni mazali ambayo anapewa mtu baada ya kushinda jambo, kama mashindano ya Qur'an inaitwa jaizatun fi musabaqati al-Qur'an. Kadhalika mudhamu al-awqati, muda mwingi ndio inaitwa mudham, ay aktharu al-awqati manake. Kadhalika dauratul khiyata, kozi ya ushoni wa nguo. Dauratu at-tibaqa, kozi ya mapishi. Kuna pengine hata dauratu al-hasub, kozi ya maswali ya kompyuta, unasomea maswali haya. Kadhalika mazraatu dhura ni shamba la nini? Muhimu. Wa fi nihayati hadha al-mataf, mwisho wa mzunguko huu, la yasauni illa an nashkurakunna ghayat ash-shukri, bal nashkuru jamia almutabi'in walmustami'in lihadhihi alqanati aynama kanu fil alam, wa natamanna lahum wa lakum hayatan sa'ida, ilman nafi'a wa shifa min kulli marad, wa hifdhan wa hirzan min kulli su'i bani adam wal jan. Wa dumtum tayyibin, wa naqulu lakum salamullahi alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh, wa ila liqa'i fi darsi al-muqbil bi mashi'ati llahi ta'ala wa tawfiq. Naam, hal yujad as-su'al qabla ad-dukhul fi as-saf? A'iruni kitaban, nasitu kitabi min al-maktab.
Inaunganishwa.
Naam,
Inaunganishwa.
ya Abdullah Nasan.